Niko mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo hivi leo mjadala wetu tunapoangazia kuhusiana na makadirio ya bajeti ya mwaka 2025 2026. Bila shaka wakazi wa kaunti hii wana matumaini makubwa wakati ambapo bajeti hiyo itapelekwa bungeni kwa ajili ya kusomwa na waziri wa fedha John Mbadi. Na nimeweza kuongea na wakazi wa kaunti hii na haya ndiyo maoni yao.
Bajeti ya mwaka huu mimi ningependa iangazie mambo ya wananchi kwa ujumla. Wananchi kwa ujumla tunamaanisha nini? Vyakula vishuke, tunataka vyakula vishuke, tunataka pia masomo ya university iangaziwe pia. Angalie kulikuwa kuna help wakati wetu.
Kulingana na hii budget yenye tunaitarajia, matarajio yangu nilikuwa naona natarajia mambo mazuri, isiwe ni kama budget yenye iliyopita ilileta shida. Sisi tunaomba tu serikali waangalie budget yenye watakayotuletea, hiyo ni budget yenye inamfaidi mwananchi.
Hii budget tunataka iwe ya mwananchi kama itawezekana kabisa, hiyo wazingatie sana, tusije tukaanza kusumbuana tena. Hiyo ndio tunataka mwananchi, zile vitu huwa mwananchi anatumia sana kwa wingi karibu kila siku, hizo wasijaribu kuunguza, wapandishe. Hiyo ndio tunaomba.
Naona kama nahisi nimefinyiliwa sana kwa upande wa pikipiki, tunanunua bei ghali. Haya, mikopo pia tunalipa riba bei ghali. Pikipiki tunaomba kama ingewezekana ingeshukishwa hadi 150 ama 130 hivi, and at least tungeweza kuafford. Alafu another thing tuliambiwa mambo ya kampeni zikipigwa, tulikuwa tumeambiwa mambo ya mama mboga. Nashangaa mambo vile yanatuendea, hatujui mambo yanatuendea vipi. So naomba bwana Rais atuangalie mambo kwa hiyo budget, angalau pia mwananchi wa kawaida aridhike.
Naam, ndio maoni ya wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta, hapa wakitoa wito kwa Wizara ya Fedha kuangazia suala zima la ushuru na pia ongezeko la mfumuko wa bei kutokana na gharama ya maisha kupanda hata zaidi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Naam, leo hii tunapoangazia masuala ya bajeti ya mwaka 2025 2026 hapa katika kaunti ya Nyamira, tupo Nyamira mjini ambapo tunaungana na baadhi ya wakazi wa eneo hili ili nao watueleze matarajio yao ni yapi na wanatarajia kwamba bajeti hii izingatie lipi.
Kwa majina ninaitwa Aloisio Mbea Auta. Mimi ni mkaaji wa Nyamira na nataka kusema ya kwamba na kuomba serikali bajeti ya mwaka huu hasa zaidi mtazame wala ambao watu wa kiwango ya chini kabisa, mtazame vitu ambapo ni bidhaa wananchi wale wa kawaida wanatumia, kama sukari ianguswe, kama ni sabuni ianguswe.
Naunga mkono tu na bajeti kwa sababu hiyo ndio ni gurudumu la uchumi ya nchi, na haswa wakati tunakuwa na mabadiliko ya ushuru, tunatazamia kwamba wakati kuna ushuru inaongezwa kwa vitu ama bidhaa za kawaida za maisha, tunajua kwamba ni njia moja ya kuinua nchi yetu. Lakini nikiangazia bajeti yenye tunatarajia saa hizi, sisi wananchi hapa chini tunajua kwamba bado hatujaifikia, bado hatujaisoma, lakini ile ambayo tumejaribu kusoma kwa mitandao tunaona kwamba hii bajeti ni bajeti ambayo inaenda kuangamiza mwananchi wa kawaida. Kuna mambo mengine ambayo inakuja nyuma ya bajeti ambayo hakuna mwananchi anahusishwa kabisa. Kuna kitu inaitwa involving stakeholders. Sisi wananchi tukuja tusikizwe hapa chini na tuhakikisha kwamba yale ambayo maoni ya wananchi wametoa iweze kupelekwa mbele na waweze kuyafuatilia.
Wanafunzi wasilipe zile pesa za mtihani, isitolewe kabisa. Hiyo ndio mimi kama mwananchi wa Nyamira ninahitaji hii bajeti ya mwaka wa 2025 2026 iangazie sana.
Kwa kuangalia kwa hii bajeti, mambo ya mafuta ndio tunataka ianguke kabisa, pamoja na chakula vile unga imepanda, tunataka hiyo unga ianguke kabisa. Vitu vingi hata mabarabara watutengenezee, hapo tutaona itakuwa sawa.
Kama saa hii like 3 months ago hawajapunguza bei ya mafuta. Hivyo sasa tunatarajia wakipunguza bei ya mafuta, angalau hizi bidhaa tunanunuanga kila siku Vitarudi chini. Unajua sasa mafuta ndio kila kitu. Sasa kuna vitu tunatumia kama sukari, kama sabuni nini, vitu ya pikipiki kama oil. Saa hii hata pikipiki huwezi nunua juu bei iko juu sana. Uangalie hizo, tunaomba rais wetu angalie, watusaidie juu hata saa hii hata tunaogopa hata kuongeza watoto, sababu sasa uchumi imekuwa mbaya zaidi.
Nama hao ni baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, wengi wakihisi kwamba bidhaa ambazo mwananchi wa kawaida anatumia ziweze kupunguzwa ili kwamba kuwapunguzia gharama ya maisha. La mno wakiomba kwamba mafuta, petroli na dizeli ziweze kupunguzwa ili kwamba kuchangia katika kushusha gharama ya maisha na gharama za bidhaa mbalimbali. Kiripoti ya runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, wananchi hao kutoka kaunti za Nyamira na Taita Taveta wakiwa wanasema wanataka kusikizwa zaidi. Na kabla ya kwenda mapumziko, nilikuwa nimeuliza swali hili. Kuna zile pesa ambazo zinatolewa kwa kaunti ambazo zimetajwa hapa kwenye hii budget policy statement kwamba kutakuwa na mgao wa ziada wa shilingi bilioni 69.8, na mgao kama huu huwa una masharti. Mgao kama huu huwa unaleta tofauti yoyote katika maendeleo ya majukumu ya kaunti ama inafunga mikono serikali za kaunti? Dr. Yaro, tuanze nawe.
Mwanashirima, conditional grant vile vilivyosema ni sawa, inamaanisha hiyo pesa itatumika kwa ajili ya kitu fulani, na katika hii bajeti wingi ya hiyo pesa inahusiana na kitu naitwa County Integrated Industrial Parks, CIP. Ndio serikali inajaribu kuifufua sekta za viwanda katika hizo counties, inaita County Integrated Industrial Parks.
Naam.
So most of that budget is supposed to go that. Sasa inamaanisha kama ni conditional grant, inamaanisha hiyo pesa ile kiasi ambayo umepatiwa county fulani, kama tuseme county ya Wajir, out of that 69 billion pengine umepatiwa bilioni 3 ama 1, inamaanisha hiyo pesa utatumia kwa hiyo kazi peke yake, huwezi tumia kwa kazi zingine.
Naam.
The good part of that is that hiyo pesa haitakuwa misused because you cannot, huwezi tumia hiyo pesa kulipa wafanyikazi wako ama kufanya kazi ingine, lazima ifanye hiyo kazi. Whether hiyo kitu ambayo itafanyika italeta maendeleo ama itafufua sekta hizo za viwanda, we shall wait to see it. Hatujui kama ni kuenda tu kutengeneza kapaka hapo kam structures zingine pale and then there's no activity, zikiwe tu white elephant, ama ni viwanda itatengenezwa ambaye itaajiri wananchi na inaweza kuiongeza kitu kwa uchumi ya hiyo county ama kwa nchi mzima, tutakuja kuiona. Lakini kama itakuwa ni mambo tu ya kuenda kutengeneza kapark fulani, at this industrial park and there's no activity there, it's just going to be white elephant. It will not add any value to the economy kwa hiyo county na nchi pia.
Naam. Kamwere, swali hilo hilo.
Katika hizi ruzuku za masharti zinapewa kaunti, utapata kwamba kama ni pesa zinatoka katika serikali kuu, saa zingine hakuna utafiti umefanyika kujulikana kama kaunti fulani, tuseme kama kaunti ya Homa Bay wako na ni nini wanahitaji sana, kama wanataka county industrial park ama wanataka kitu ingine. Kwa hivyo venye kwa sababu hakuna utafiti umefanyika vizuri, utapata tutaenda tujenge masoko. Saa zingine unaenda unapata katika eneo moja kuna soko tatu, moja imejengwa na county, ingine ni ya hii pesa ya ruzuku za masharti, ingine imejengwa na World Bank. Unapata hakuna uwiano katika hizi ruzuku za masharti zinapewa katika county. Lakini kama kungekuwa na utafiti tujue kama Nairobi hatuhitaji soko, tunahitaji kitu fulani yenye itawezesha kukuza uchumi. Kwa sababu kama tunasema tunataka kukuza uchumi wa nchi, lazima zile vitendo zetu ziambatane ya kwamba tunataka kukuza uchumi. Ukisema unataka kuenda kuweka county integrated market kwa kaunti yenye iko semi-arid na huku hakuna ukulima wanafanya, so wanahitaji hiyo ama wanahitaji kitu kingine inaweza wasaidia katika maybe kutengeneza nyama ndio waweze kuuza nchi za nje. Kwa hivyo kama kuna tungefaa kuwa na utafiti wa kutosha, ndio serikali kuu ikipeana hizi ruzuku za masharti katika kaunti, tunajua hii inaenda kusaidia hii kaunti. Isikuwe tu tunataka tu tujenge county integrated industrial park 50 Kwa kaunti zote, na kaunti zingine hazihitaji, mahitaji ya kaunti ni tofauti. Lakini katika hii ruzuku ya masharti hatuoni hiyo utofauti na hiyo tofauti ya kaunti moja na nyingine. Si kaunti zote zinahitaji zile vitu serikali kuu inasema wanahitaji.
Naam.
Alafu unapata katika zile bajeti za maendeleo za kaunti, kaunti imetengeneza bajeti County Integrated Development Plan ya miaka 5. Wananchi hawakusema wanataka soko. Sasa umewaletea tunataka mtengeneze soko, kumaanisha lazima serikali ya kaunti itatenga pesa, so itatoka kwa ile bajeti ilikuwa imetengeneza ndio ikuje isupport hii ruzuku ya masharti ndio hii itimie. Inamaanisha hiyo pesa itatoka mahali ingine, kwa sababu wananchi katika hiyo kaunti waliitisha hizo vitu, because bajeti ya kaunti inafaa kutoka kwa wananchi. Wananchi hawakuitisha hizo soko, hawakuitisha industrial park, kumaanisha mtu katika ofisi ya serikali kuu amesema tunafaa tufanye hivi, lakini wananchi hawataki hiyo. Sasa hiyo ndio unaona hakuna uwiano katika ile ushirika wa umma na chenye serikali inataka kufanya. That's why tulisema ni kijisanduku tu, unapiga tiki, unapiga tiki. Yeah.
Majus, ripoti za mara kwa mara ambazo zinatolewa na kaunti pamoja na serikali kuu kwamba katika miaka minne, miezi minne ya kwanza kama mwaka wa kifedha, pesa hizi ndio tulikuwa tumeweka kwenye bajeti, tulisema tutafanya mradi huu na tumeweza kufanya kwa kiasi hiki. Ripoti hizo za mara kwa mara zinasaidia kwa njia yoyote katika kuimarisha matumizi ya fedha na kukamilishwa kwa miradi haswa ya maendeleo?
Nataka kusema ya kwamba tunarudi ambapo tulikuwa tumesema ya kwamba unapoangalia hizi ripoti, they are just anomalies, ziandikwe tu, kwa sababu inastahili kuwe kwamba wewe ulikuwa gavana, hii miezi 3 ulikuwa ufanye kiasi hiki na hizi pesa haujafanya, unastahili kuwa unachukua tu hatua, si kuandika tu kwa gazeti. Auditor General ama Control of Budget anakuja tu andika kwa gazeti miezi 4 hakuna development ambayo imefanyika, sijui amerudisha pesa kwa treasury because hizo pesa hazijafanya nini, hazijatumika, na wananchi pia wanataka maendeleo huko mashinani. Imekuwa like hakuna majukumu, hule mtu hana duty, hauna jukumu, lakini nisipofanya hivi wananchi wanaweza umua, na nisipofanya hivi naweza chukuliwa hatua. Hakuna hatua imewekwa pale, na ndipo hii wakiangalia ugatuzi devolution wanastahili pia waweke some act pale ya kwamba kama wewe ni governor ulikuwa umepewa pesa za matumizi ya development fulani, hizo pesa kwa huo mwaka mmoja hujatumia, umerudisha, unastahili kuwa unachukuliwa hatua na serikali, kwa sababu huwezi rudisha pesa ili hali haujapeleka maendeleo huko mashinani. Niseme ya kwamba hizi mambo unasikia ati grants zimekuwa kwa sababu ya Kenya tunaijua saa hizi, hizo pesa zinarudishwa na watu wafanyi kazi, kwa sababu kila mtu sasa anafanya kulingana na yeye anakula nini kwa hiyo project. Asipoona Kenya yeye atakula, kama ilikuwa project ya 100 million, nisipoona mimi nitakula percentage gani, hizo pesa wacha tu zikae kwa account, hazitatumika kusaidia wananchi, kwa sababu mimi ndio nastahili nifanye nini, mimi ndio nastahili nikule kiasi fulani ndio project ifanyike. Hata project ambayo haisaidii mtu. Kulikuwa na project huku mlima, mimi ni mtu natoka mlima. Project mtu alikuja ndio project ya kuweka fisheries. Anaweka fisheries, then kukanyesha, ni governor akasema hizo fish zote, hizo samaki zote zimeenda na nini? Zimeenda tena na maji. Kwa sababu ilikuwa mpango aweke tu ile project, akule kiasi fulani ya pesa, hizo pesa zikitaka kupotea zifanye nini? Zipotee. That's why unaona hata hizi integrated industrial parks. Tukikuja na devolution, wale ambao walikuja na devolution walikuwa kuja na kitu na kwa kimombo inaitwa niche. Niche ni kwamba maybe county ya Garissa huko kuna jua mingi sana, wanaweza kuwa na industrial park whereby they have solars, they are producing energy with solars, alafu waweze kuuzia kaunti zingine kama maybe Mount Kenya kwenye hakuna solar, wanauziwa nini? Wanauziwa solar. But utakuta maybe huko utakuta pia mtu ameanza a project ya agriculture yenye anajua hii
Hakuna mali inaenda.
hakuna mahali inaenda, lakini alianza ni kwa sababu yeye kuna cut ama ya fisheries, anajua hakuna pahali tenda, hii kuna cut yake ni kubwa, na ataambia watu mimi ningefanya nini, nijua iliwaka, na hiyo ni mambo ya Mungu.
Ama ya fishery.
Hakuna research hawa watu wanataka kufanya, unaelewa? That's why unaona bado tu kwa hiyo maskini, kwa sababu we are not determined to uplift the life of Kenyans.
Naam.
Yes.
Hassan, swali hilo, hizi ripoti ambazo zinatolewa na mdhibiti wa bajeti akisema kwamba hizi pesa zikutumiwa, ni vipi Wakenya wanaweza Washurutisha haswa magavana kuhakikisha kwamba fedha ambazo zilikuwa zinapaswa kuwa za maendeleo zimetumika ipasavyo, lakini pia zungumzia changamoto ambazo zinaibuka. Maana magavana pia wamekuwa wakilalamika kwamba pesa ambazo zinahitaji kuwa za maendeleo zinachelewa, ama kuna mikakati fulani ambayo inakoseka, wanapata pesa zinatumwa saa zile hawazihitaji.
Hapo awali nilikuwa nimesema kwamba kila wakati bajeti wakati inafungwa, wafanyakazi wa serikali huwa wanakuwa very busy the last quarter. Sababu ni kwamba quarter 1, quarter 2 na quarter 3 pesa inakuja polepole, haikuji vile inafaa. Lakini wakati ambayo tunajua tunafika mwisho wa mwaka, ndiye utakuta pesa imewachiliwa. Na ndio swali ambayo nilikuwa nimeuliza kwamba lazima tuulize Treasury, ile pesa ambayo haijatumika na imerudishwa imeenda wapi? Lakini vile wewe ulisema ni sababu ambaye counties, changamoto ambayo wanapitia ni kuchelewesha disbursement ya hiyo pesa ya kwanza. Na unajua disbursement ikichelewa na bado huja commit mtu yoyote, inaleta ile shida inaitwa uncertainty. Yani huwezi ukaanza project na hujui kama pesa itakuja. Na kwa sababu mwenye angefanya hiyo project anangojea apate pesa pia, utakuta utafanya kazi kwa deni, na saa zingine hizo pesa hazitafika kwa migao ya hiyo miaka. Maybe itasukumwa kwa mwaka ile ingine. Ya pili, utakuta hata county governors ama hata kwa county wako na poor planning, ile planning yao tu. Unajua saa zingine watu wanapenda kuongea juu ya pesa hati haifiki wakati inafaa, lakini ukiwa na plan mzuri na unajua kwamba hii bajeti umewekewa, basi wangeenda mbali sana. Ile ya tatu ni absorption. Unajua unapewa pesa na hujui, because haukuwa na plan mzuri, basi hujui vile utaitumia. Na hii pesa ni pesa ambaye imetengewa kitu fulani ambaye lazima ifanyike. Si pesa ambayo unaweza ukadivert ama utumie kwa kitu kingine. Kwa hivyo hiyo inamaanisha pia counties wako na poor absorption, na hiyo yote inakuja kwa accountability. Tumeongea juu ya accountability ya counties. Ile shida kubwa iko kwa counties, other than hii big counties ambaye walikuwa na serikali hata kabla ya devolution. Hizi county ndogo ndogo zingine ni governor ndio chief executive officer, yeye ndio anaangalia kila transactions. Lakini kwa mpango wa serikali inafaa kila idara iwe na chief executive officer yake, yani chief officers wale ambaye accountable kama PSS, yani kwa ministries wako. Hawa hawana kazi, utakuta pesa imetumwa kwa jina yao na imefika kwa idara, lakini hiyo pesa inasahihishwa hapa kwa ofisi ya county governor. Na utakuta chief officer anaitwa, anaambiwa sign hizi documents zote, lakini yeye hajui inaenda wapi, kwa sababu unaambiwa usign na wewe yeye ndio anakuappoint, unaisign tu. Na saa zingine tunasikia fununo kutoka hawa ma chief officers kwamba hawa ni wamewachili, hawa ni inaitwa nini, watu ambaye hawana, they are just statues. Hawana ofisi, hawana chochote wanafanya, kazi yao ni jina tu, na pesa ikikuja wanakalishwa wasign kila transaction ambaye zilikuwa predetermined, zilikuwa zimewekwa already. Kwa hivyo wasilaumu national government wakiwa wanajua kwamba wao wenyewe absorption yao na capacity yao iko chini sana. Ile ingine ni lack of accountability. Ile mambo inaitwa accountability ni kitu ambaye inaletea hapo kwetu nchi hii yote, accountability ndio imeleta shida. Lack of accountability meaning unapatiwa resources, hujui vile kutumia, na ndio unakuta governor anaulizwa na Senate account, ile committee ya Public Account Committee, na governor anaongea lugha ya kusema sijui hiyo transaction ilikuwa ni ya nini, ama huyu mtu ambaye mi nalipa kazi sijui anafanya kazi gani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba accountability system imeharibika, na hiyo accountability system ina link na authorities ambaye wamepatiwa hiyo jukumu ya kuhakikisha kwamba rasilimali ya serikali imetumika vile inafaa. Na utakuta EACC hawafanyi kazi yao. Utakuta Auditor General saa ile wanakuja for their audit, Wao wenyewe wanacompromisiwa, officers who are there ndio waonyeshe kwamba rasilimali fulani haijatumika vizuri, lazima wamekosana na hawa ma county executives kwa mipangilio ya ufisadi ambayo wangekubaliana ndio iandikiwe report mzuri. Na tumekuta kwa mfano Mandera County, kuna wakati tuliambiwa Mandera County haikukuwa na pending bills. Unakumbuka wakati pending bills ilikuwa ina accounted for. Ni Citizen ilitangaza kwamba Mandera County waliripoti kwamba hawana pending bills, lakini pending bills ya 6.8 billion ndio imetokezea baadaye. Ilitoka wapi? Meaning then either hawakukuwa wanajua wanaongea juu ya nini, ama waliambiwa for purposes of tension, yani kupunguza, basi hii ripoti yetu saizi iandikwe hivyo. Na hiyo inakuwa wakati ambao unajua pending bill iko kwa system lakini haija hit ile account ya billing yake. So kama haija hit FMIS, mahali ambayo lazima iallocatiwe pesa na ilipwe, but basi unaweza ukakuwa usiripoti hizo na ungojee mpaka hiyo ripoti iende ndio uweke kwa system tena. Kwa hivyo hizo zote ndio vitu ambaye ilikuwa imeleta tatizo, na jinsi ambaye tungependelea county government wavuke hiyo daraja ni of course building ile kujenga yani capacity yao, because hatuwezi kuongea kitu moja kila wakati, na devolution sahihi iko mwaka 15, inakaribia kuwa mwaka 15.
Capacity.
Mwaka 15 mtoto alizaliwa wakati huo, saizi amemaliza primary na ako high school. Inamaanisha kuwa bado hawako teething process. Teething process ilikuwa the first 5 years na the second 5 years ilikuwa ni ya kumaliza maliza ile ilikuwa imebaki.
Aha.
Kutofahamu saizi haipo, ufisadi ndio ipo.
Aha. Daktari Yaro, uwazi kwenye kaunti unaweza kuimarishwa kivipi ili hizi ripoti ambazo zinazotoka ziweze kuleta mabadiliko, na pia wananchi wenyewe wako na nafasi gani kuhakikisha kwamba kama katika kaunti yangu kulikuwa na pesa fulani zilikuwa zimetengewa maendeleo na hazijatumika, basi mwananchi anaweza kufanya nini ili ashurutishe kwamba hii serikali ya kaunti imfanyie kazi jinsi anavyostahili?
Kwanza kabisa uwazi inaweza kupatikana ama wananchi wanaweza kucontribute kwa ya kwamba wakuwe na kaunti ya maana ama kaunti ambayo inaongozwa vizuri. Ni lazima wachague viongozi ambao hawana ubinafsi na wako tayari kufanyia watu wao kazi na wako na uwezo na ujuzi.
Lakini sasa tayari wako na viongozi ambao wako nao hadi uchaguzi mkuu ujao.
Sana naikujia pale because unaweza kuona kuna kaunti wanafanya vizuri. Ukiangalia kaunti kama Murang'a, they are doing very well. Kisumu at least inaonekana kuna kitu inaendelea vizuri, na hiyo yote ina depend na governor ambaye ako pale saa ile, because the tone is at the top, lazima you are determined. Wananchi wanaweza kufanya nini wakati kama huu ambao already wamechagua watu wako huko kwa ofisi na bado accountability haiko? Kuna channels mingi sana wanaweza kwenda kotini kama kuna projects zinafanywa vibaya ama haziwezi kufanyika, wanaweza kuenda kotini. Kama wako na information, they can gather evidence and information as much as they can na waireport kwa ile sectors ambao zinahusika na ku investigate vitu kama hizo, investigative agencies kama EACC, kama control of budget, even you can write, because ukiangalia budget ya hiyo county na CIDP na ukaona watu wana vitu zinalipwa ni different, if you can get access to that information and you see your information is supposed to be actually transparent, lazima watu wapatiwe, ingawa watajaribu kuficha kukukataza, lakini inatakikana hiyo information ikuwe upatiwe, ionekane. And if you have such information and evidence, the best thing is to go and report these things to the right investigative agencies, na hoping that hao investigative agencies pia watafanya kazi yao, because mara mingi utaona Auditor General anaenda mahali, tunaambiwa amesema kitu, baadaye tunasikia ile kitu hakuna. Tunasikia hii sisi wameraid mahali, hatuoni governor, hatujaiona governor ambaye amefungwa mpaka saizi.
Wanashikwa.
Kila siku governor wanashikwa na wanaachiliwa, so unashangaa kwani what's happening, ni nini inatendeka?
Naam.
Na vile daktari amesema, kitu muhimu sana ni kupigana na hii ufisadi, because ufisadi imeingia katika all the institutions za hii country.
County, national government, every institutions imeingia vibaya sana na abuse of power, vile watu ambao wanafanya vile wanataka. Watu wanachaguliwa, wakifika pale kila mtu anafanya vile anataka, na wananchi wanakaa huko tu wakilalamika. Sometimes it's even depressing kuangalia news because Kenya news ukiangalia kila kitu ni complaint tu, kila mara mtu analia tu. It's really very depressing. Mimi kama mara nyingine hata sio, I don't watch even news because unasikia wananchi, mwananchi kila mahali analia.
Lakini ni kioo cha jamii, ni kile ambacho kinaendelea.
It's very unfortunate. It's very unfortunate because that means we are not hatuendi vile inatakikana. So nawasihi tu wale ambao wako katika hizo investigative agencies waweze kufanya kazi kuhakikisha kwamba kitu ambaye haifanyiki right lazima ikuwe corrected. Najua kuna effort inafanywa na national government, especially nilikuwa nasikia head of public service akileta akisema watakuja kulaunch what is called e-procurement. This e-procurement itaziba ufa mingi za corruption, za ufisadi, in such a way that kama through that e-procurement haitakuwa si mambo za procurement haitakuwa predetermined.
Ufisadi.
Huwezi procure kitu ambayo haiko kwa budget yako. So hizi mambo za a lot of unnecessary pending bills haitakuwa, itasaidia vitu mingi sana. I hope hiyo kitu itafanyika haraka because hizi kitu zilitajwa wakati wa Uhuru na mpaka saizi haijafanyika. Najua kuna watu wanaipinga because wale watu wafisadi hawataki kitu system ambayo ni transparent ambayo itafunga wao mkono. So I hope the government ipush hiyo agenda, at least wahakikishe kwamba hii mambo za e-procurement itakuwa ndio tuweze kuzuia hizi vitu ambaye zinapotea potea through corruption and other leakages, other loopholes.
Naam. Na bila shaka tunazidi tu kuwasikiza wananchi kutoka kaunti mbalimbali. Ningependa hivi sasa tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Samburu.
Mashirima Kapombe, hazina ya kitaifa inapokuwa mbioni kwenye mchakato mzima wa kuiandaa bajeti kabla ya kuiwasilisha katika bunge la kitaifa na kusomwa rasmi naye waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi. Tunajua kwamba hata magatuzi mbalimbali yapo mbioni kuandaa bajeti zao, na hiyo itakuwa inapisha ile hatua ya hazina ya kitaifa kutuma fedha au mgao katika serikali za magatuzi ili kufadhili bajeti ya serikali mbalimbali za magatuzi na miradi mbalimbali ya maendeleo katika kaunti mbalimbali. Je, fedha hizi zinavyotumwa katika kaunti, je, zinatekeleza miradi inayopaswa kutekeleza? Zinafadhili miradi hiyo ama zinatumika visivyo? Tunasema na wananchi wa gatuzi la Samburu.
Unapoangalia town hii kwa ukweli hatuna maji kabisa. Tangia miaka kadhaa watu hawana maji, na tukiangalia mambo ya barabara kila wakati hatuna, na kuna mgao ya pesa ambayo inaingia kwa kaunti zote. Kama hii kaunti yetu ya Samburu bado tunakuwa na pesa kama makaunti zingine. Ile kitu ningesema ya kwamba waangalie ile makaunti ambayo wamefanya maendeleo wasidi kuongezewa, na ile makaunti ambayo ifanyi maendeleo wajue namna yao ni kwa nini basi pesa ifikii mwananchi wa kawaida, kwa sababu tukiangalia vijana hawana kazi, kama vijana wa bodaboda wengine hawana kazi, hawajafungua pahali popote ambayo itasaidia vijana ili wapate kujimudu kimaisha.
Napendekeza hatua gani kuchukuliwa dhidi ya serikali za kaunti ambazo pengine zitumii fedha hizo ipasavyo?
Jambo la kwanza ni kukata ile mgao ya ile fedha, kwa sababu ya kwamba ni kama rasilimali ya wananchi ya kawaida inatumika kwa njia isiyofaa. Kwa hivyo ninasema ya kwamba wanyimwe hizo pesa, wapewe kidogo.
Ungetaka Waziri Mbadi angazie nini kwenye bajeti?
Jambo la kwanza ambayo ningesema ajaribu kuangazia ya kwamba hiyo budget, anaposoma hiyo budget ihakikishwe kuangaliwa ya kwamba inazingatiwa ili ijulikane ile kasi ambayo hiyo budget hiyo mwaka ilikuwa inafanya.
Wewe kama mkazi wa gatuzi la Samburu, maoni yako kuhusiana na bajeti na mgao ambao unatumwa kwa serikali ya kaunti hii?
Kwa majina naitwa Mark Lekula, mimi ni mkazi wa Maralal Town. So sisi kama vijana hatuna makazi, tunahangaika sana. So naomba serikali yetu ya Samburu County, hizo pesa zikiingia watumie vizuri.
Majina yangu kamili naitwa Patrick Lakailo. Mi nachangia kwamba hizo pesa zinatumwa sikuja isiingie mahali inafaa. Alafu vijana yetu wako hapa bodaboda hawana kazi ya kufanya, wengine wako idles, wanakaa tu hivyo bila kazi. Kwa hivyo mi naomba serikali yetu ya county County government wakipata hiyo kazi waeke mahali inafaa.
Shirima Kapombe, ndizo kauli zinazoibuliwa na wakazi wa gatuzi la Samburu kuhusiana na swala zima la mgao wa kaunti, fedha zinazotumwa katika serikali za magatuzi, mchakato mzima wa kuiandaa bajeti kabla ya kuiwasilisha bungeni na kusomwa naye waziri wa fedha John Mbadi ukishika kasi. Ndio hizo kauli unazozidi kuibua na kushikilia kwamba fedha hizo zinapotumwa katika serikali za magatuzi iweze kufanya miradi ama kufadhili miradi inayopaswa na kutumika kwa njia inayostahili badala ya kuendelea kupunjwa na kutumika visivyo na kushuhudiwa kwa hali ya ubadhirifu wa fedha za umma, hasa mlipa kodi akisalia hohehahe. Niruhusu nitie kikomo.
So utoe tu 1000 hivi.
Naam, swala nzima la bajeti katika basi kaunti ama ugatuzi basi ni swala nzima ambalo linaendelea kuwa na mswada mkuu, huku makadirio ya bajeti pia yakiendelea kusoma katika serikali ya kitaifa. Basi hapa kaunti ya Meru nao ambao ni wananchi na pia wale wabunge wa kaunti kuweza kusikia hisia zao kuhusiana na bajeti ya kaunti. Na moja kwa moja naweza kusikia sauti ya mwananchi hapa tunapozungumzia swala la bajeti katika serikali za kaunti. Nyinyi kama wananchi, je, mnapata yale matumizi ama mnapata maendeleo ipasavyo? Zile pesa zinatosha ama jipi lifanyike?
Mimi kama mwananchi na tena kiongozi wa watu wale wako na maulemavu upande wa Meru County, sisi tunaona ile budget haitoshi kwa sababu ukiangalia kama saa hii ama mwaka hii ama 3 years ago watu wa disability hawajaipata kitu kutokana na ile budget. So tunaomba serikali iongezee budget ya Meru kutoka 12 billion ipande ili hata sisi walemavu tujisikie kama ni watu.
Labda kule mashinani kuna maendeleo mengi ya barabara, maji, afya, labda inatosha ama ikoje kwa sasa?
Haitoshi, maana ukienda hospitali huwezi pata ndawa. Hata ukigonjeka namna gani huwezi pata ndawa, na wananchi hawana pesa ya kununua mandawa. Hiyo ndio shida. Kwa barabara ni mbovu kabisa. Hatuna Meru, hatuna hata barabara.
Kwa hivyo shida ni fedha kutosha.
Shida ni pesa.
Naam.
Tukipata pesa ni sawa.
Naam. Shukran sana. Shukran sana. Basi tuweze pia kusikia naye mwenyekiti wa kamati ya fedha katika kaunti ya Meru, kamati ya bajeti ambayo inahakikisha kwamba inaweka ile mgao wa fedha katika kila eneo la kaunti ya Meru. Na basi karibu hapa tunapozungumzia swala la fedha, je, mnapangia ile bajeti zile mashinda zilizoko katika kaunti ya Meru na ile bajeti ambayo labda mnapangia inatoshana ama tatizo likoje?
Kunalo tatizo kwa sababu ya kwamba ile fedha kwa ule mgao wa pesa ambazo zinakuja katika kaunti, pesa haitoshi. Na la kushangaza ni ya kwamba sisi tukiomba tuongezwe pesa na Council of Governors ikiomba iongezwe pesa, ule mgao, kwa sababu 15% ndio inakuja kwa kaunti zote za Kenya, 85% inabakia Nairobi, na hakuna nchi ambayo inaitwa Nairobi. Nchi Nairobi ni part of Kenya, lakini hakuna nchi inaitwa Nairobi. Kenya ni kubwa na kuacha 85% katika national huko Nairobi, kwanza hiyo ni makosa. Na tukiomba tuongezwe mgao wa pesa, Senate ilipitisha ikasema tupatiwe 465 billion. Ikienda kwa bunge, na ninaomba wabunge wetu, wabunge wa National Assembly wasikue wachoyo, kwa sababu pesa inafaa kuja kwa kaunti. Tukisema tupewe 465, wabunge wanateremsha, Senate inapitisha, wabunge wanateremsha, inakuja 45. Ni kwa nini? Na hapa tuko kwa counties ndio kuna shida mingi. Kwa hivyo ule mgao unakuja haufai, na hii katiba yetu pia inafaa tuikosoe mahali. Kwa ile pesa ilisemekana ikuja kwa counties, counties ikuja pesa mingi kuliko hivyo. Asante.
Shukran sana. Tuweze kumaliza naye mwakilishi wandi ambaye pia anawakilisha wale vijana na masuala katika nyanjani. Swala la bajeti na mgao ambao unafika kwenye kaunti kule mashinani, je, inahisika vile inafaswa ama kuna changamoto kubwa? Kwa sababu wananchi wengi wanaona mwakilishi wandi, wanaona gavana.
Unakuta kwamba counties nyingi zinapambana na kitu inaitwa wage bill, kwa sababu ile mgao ya fedha inatoka kule, ile fedha nyingi inaenda katika kulipa mishahara na allowances katika wafanyikazi wa county. So ile shida iko kubwa ni kwamba county zinaachwa na pesa kidogo sana. Unakuta pia hata kufikisha 30% ya development vote iende kwa development vote inakuwa ni ngumu kwa sababu ya wage bill iko juu. Lakini counties wakiweza kuongezewa pesa at least ifike hata ikiwezekana ifike 500, Tutaweza kuwafikia hata malengo ya counties kuweza kuajiri vijana wengi. Lakini vile ilivyo kwa sasa, Gregory, itakuwa ngumu zaidi kwa counties hata kupata nafasi na pesa za kuajiri wale ambao wanaitwa ni wafanyikazi ama kuongeza wengine. Asante.
Shukran sana.
Asante.
Shukran sana. Basi hizo ni sauti za wale wakazi wa kaunti ya Meru pamoja na viongozi ambao ni wakilishi ama wabunge wa kaunti hii ya Meru kutoa hisia zao kuhusiana na swala zima la ule mgao wa bajeti. Wanahisi kwamba matatizo mengi yako katika nyanjani, basi fedha ziweze kufika kwa wingi katika nyanjani ama katika serikali za ugatuzi. Kutoka hapa kaunti ya Meru sina la ziada. Jina langu ni Gregory Mureithi.